Hapo awali taasisi hii ilikuwa ikijulikana kama Taasisi ya Kuzuia Rushwa ya Tanzania, yani TAKUKURU. Taasisi hii iliundwa na sheria namba 2 ya mwaka 1974 ambayo ilipitisha kuundwa kwa kikosi cha kuzuia rushwa baada ya kuifanyia marekebisho sheria ya kuzuia rushwa namba 16 ya mwaka 1971. Kikosi cha kuzuia rushwa kilianzishwa rasmi Januari 15, 1975 kwa tamko la serikali nambari 17 ya mwaka 1975. Kabla ya mwaka 1975, shughuli za kuzuia rushwa zilifanywa na Wizara ya Mambo ya Ndani, ambapo jeshi la polisi lilipewa jukumu zima la kupambana na rushwa.
For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance.
Hii ni historia ya TAKUKURU ambayo ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania, huku jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba akiwa na mchango mkubwa baada ya kuifanya kazi maalum ya tume ya Jaji Warioba ya mwaka 1996 aliyopewa kazi hiyo na Rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa.
We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Kwa nini yanakumbukwa haya yote? Hivi karibuni Chama cha Mapinduzi CCM kilifanya uchaguzi wake wa kura za maoni za udiwani na ubunge nchi nzima, ambapo malalamiko juu ya rushwa yamegonga kengele ya hatari, huku wachambuzi wa mambo tukiamini kuwa hata maamuzi ya mkutano mkuu wa CCM taifa wa kufanya mabadiliko ya katiba yake mwishoni mwa Julai 2025 yaliongeza idadi ya watiania kutoka watu watatu wanaopiga kura kwa udiwani na ubunge, yamepanua mwanya mkubwa wa rushwa ndani ya CCM katika chama hiki kikongwe barani Afrika. Unajua, wale watiania watatu lazima wangetoa rushwa kuwania nafasi hiyo moja, iwe ya udiwani au iwe ya ubunge. Unapoongeza watiania zaidi kutoka watatu kwenda juu, maana yake rushwa inakuja kutolewa maradufu zaidi.
Labda ni mimi au labda Salma, labda na mimi au labda
Mabadiliko haya hayatoi nafuu ya mapambano ya rushwa, bali yanaongeza zaidi makosa ya rushwa yanayofanyika. Maana yake watoa rushwa wanatoka kuwa watatu na kuwa mara mbili zaidi, huku mpokea rushwa ambaye ni mjumbe akipokea rushwa mara kadhaa zaidi.
amia ndege, oh amia ndege, mwaliwe
Katika hili ambalo pia liliwahi kusemwa na Jaji Warioba ni kuwa mapambano ya rushwa yanafanywa na TAKUKURU kwa watumishi wa ngazi ya kati kama vile wakurugenzi, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo tu na wafanyabiashara, huku kundi kubwa la watoa rushwa ambao ni wanasiasa tangu diwani, ubunge na mawaziri wakibaki kuwa salama, wakiwa peponi katika mapambano dhidi ya rushwa.
amia ndege, unga baba wali ati mdege na we kibaya na mpunga imana uwalangu we uwalangu, rushwa na maendeleo yangu gege, hali inakuwa ngumu hasa kwangu masikini, pale napotakiwa nitie mkono mfukoni mwangu ninunue haki yangu, mifuko imejaa miba, rushwa imebeba mimba wallahi. Amia ndege, oh amia ndege, amia ndege, mwali we amia ndege, amia ndege.
Silaha zao, yani TAKUKURU, zimewekwa chini. Ili swala tusilitarajie jipya kutoka TAKUKURU, bali kubwa tuombe Mungu aingilie kati. Hivi ndivyo anavyoamini MwAnA kWeTu kwa uzoefu wake wa miaka kadhaa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Watambua Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
TAKUKURU ni chombo chetu, watumishi wake wanalipwa mishahara yao ya taifa hili. Hawa ni binadamu, hawawezi kujiingiza katika matatizo kupambana na viongozi ambao ndio wenye dola na pengine ndio wenye chama tawala. Maneno ni haya, waache wanasiasa wafanye mambo yao na mie nipate mshahara wangu. Shida na kero za nini? Hao wajumbe wanaopokea rushwa ni ndio hao Watanzania wenyewe, na hao viongozi wanaotoa rushwa ni hao viongozi wao wenyewe. Shauri ni lao.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua.
Visa ni vingi, maneno ni mengi. Kubwa ni ili taifa ni letu, sio mali ya mtu, si mali ya chama, si mali ya genge la watu. Tunaendaje kwa hali kama hii? Watu wamekata tamaa kabisa.
Lakini hatuwezi kuimaliza rushwa mpaka wananchi waikatae. Hawezi kuikataa mpaka washawishiwe na viongozi. Na viongozi kama tunavyoona wako tayari kuhongwa, wako tayari kuhonga. Hii kazi lazima tuifanye. Mimi naanza kuwa na wasiwasi. Naanza kuwa na wasiwasi kwa sababu hii taasisi ndio inaweza kudili na viongozi. Lakini sasa iko chini ya viongozi. Kila kiongozi anaagiza TAKUKURU, sio rais peke yake. Sasa kila kiongozi anaagiza TAKUKURU. Mimi nadhani TAKUKURU irudi kwenye nafasi yake, iwe huru, iwe inafanya kazi zake bila kuingiliwa na kiongozi yote ama kupewa maagizo na kiongozi.
If I could reach the border, then I would step across. So please take me to the border. No
Kazini kwetu vijana wa TAKUKURU, nia yao ilikuwa ni kutoa mafunzo. Binafsi nikawawekea mtambo sawa. Wakati naifanya kazi nikawauliza, jamani, kwema? Jamaa akajibu kwema. Nikauliza, hivi jamani, hii vita ya rushwa tunashindaje kweli? Au tunaishi kama maisha ya mwanafunzi anayekwenda shuleni na kurudi kila siku? Jamaa hao watumishi wa TAKUKURU wakimsikiliza kwa umakini mkubwa mkubwa huyu jamaa anayesimulia kisa hiki akiwaambia hili, ninavyoona mimi chombo chetu hiki kinaishi kama kawaida tu, maana maisha yanaendelea na rushwa inaendelea Tanzania. Maana kama rushwa ikiisha Tanzania, TAKUKURU itafutwa, nyie wote hamtakuwa na kazi. Hivyo basi naona shabaha ya kuundwa chombo hiki ilikuwa ni kuishi kama kawaida na kuwapa kazi Watanzania wenzetu waliosoma, mambo yaende kama yalivyo. Hivyo ndivyo ninavyoamini. Huyu bwana anasema anayemsimamia MwAnA kWeTu. Watanzania tunayo kazi kubwa ya kufanya. Basi kama mambo magumu, taasisi hii irejeshwe Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kama ilivyokuwa awali. Hakukuwa na haja ya kuwa na chombo hiki kwa sasa. Vijana wa TAKUKURU wakawa kimya, wakafanya kazi yao ya mafunzo kisha kuondoka zao.
You know we want go. Leaving out the road. Got to step across. We want go home. We want go. Don't leave up stranded. We want go home. The country day. The country day.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa sasa, ili mtu awe kiongozi, mathalani diwani au mbunge, kushinda kura za maoni, kwa utafiti wa MwAnA kWeTu, lazima mtu huyo awe na fedha za kutosha za kuwapa wajumbe kama hongo, chai, kitu kidogo, mulungula, bakshishi au chochote kitu.
Ya Dodoma kila kona tukusanyike, angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao.
Mathalan, katika baadhi ya kata zenye wajumbe wengi wanaokaribia 1000, hapa kila mjumbe anakadiriwa anaweza kupewa hongo kati ya shilingi 5,000 mpaka 10,000 kwa awamu tofauti. Inadaiwa kuwa mtiania mmoja katika nafasi ya udiwani anaweza kuwazungukia wajumbe hao mara tatu katika matawi yao, yani mara ya kwanza anatoa, mara pili na mara tatu. Kama anatoa shilingi 5,000, maana yake atampa kila mjumbe katika awamu tatu shilingi 15,000 hadi kura za maoni zinafanyika ndani ya hizo awamu tatu. Kwa wajumbe 1000 atalipa kiasi gani? Jibu lake atalipa karibu milioni 15. Na kama unatazama vizuri, pengine shilingi hizo milioni 15 ndio pesa anazolipwa diwani mara baada ya kuhitimisha kazi yake ya udiwani, kama alikuwa diwani awali. Sasa kama watiania wa udiwani wapo 9, maana yake hongo itatolewa kulingana na uwezo wa watiania. Na kama yupo mtiania tajiri, yeye atatoa zaidi na ndiyo atakayeshinda. Na kama wewe masikini hautoi rushwa, hauwezi kupata kura za kutosha kuweza kushika bendera ya chama chako. Kwa wagombea masikini, anachoweza kufanya, anaweza akamfuata tajiri mmoja akampa pesa bure, na hapa anaweka rehani utu wake. Atapewa pesa za kuwaonga wajumbe Na mtu huyu akishinda anakuwa kiongozi na yule tajiri, akiwa sawa na yule mwenye fedha aliyehonga akiwa kiongozi wa pesa tu. Wote wanakuwa ni viongozi ambao viongozi wa pesa.
Wamekuja na kanga safi, kapelo zao, wamekuja kutekeleza kazi waliotumwa na wenye chama chao, wapendekeze jina. Wamekuja kutekeleza kazi waliotumwa na wenye chama chao, wapendekeze jina ivume. We Dodoma we, kila kona tukusanyike, angalia wamekuja na kanga safi, kapelo zao, wajumbe wote tuwe makini.
Msikilizaji wangu, katika ngazi ya kura za maoni kwa ubunge mambo ni hivyo hivyo. Mathalan, jimbo lina kata 6 na kila kata ina wajumbe 1000. Japokuwa kiukweli kata moja inaweza ikawa na 1200, nyingine 900, nyingine zinatofautiana ukubwa. Maana yake jimbo zima inaweza ikawa na wajumbe zaidi ya 6000. Hawa wajumbe, mbunge ili aweze kushinda hawezi kutoa shilingi 5000 kama alivyotoa diwani. Kila mjumbe kama anataka kushinda, maana yake pesa hii inatolewa 5000 inatolewa na diwani, mbunge lazima upande dau. Kwa kila mjumbe atalipwa labda shilingi 30,000. Kumbuka mizunguko lazima iwe mitatu. Kila mjumbe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Ndio kusema kila mjumbe jumla atalipwa shilingi 90,000. Kwa kadirio ya juu kila mjumbe atapewa hongo ya shilingi 100,000. Wajumbe 6,000 sawa na shilingi za Kitanzania karibu milioni 600. Jamaa anatoa, anaununua ubunge huo. Kama unataka ubunge hauna pesa sasa. Unajiangalia, mimi maskini sina pesa. Unaambiwa bwana, nenda kwa tajiri mmoja fulani pale atakupa pesa. Na Mungu bahati, wewe unaweza ukashinda ubunge afu ukachaguliwa kuwa waziri. Waziri wetu mwana kwetu nakwambia unakuwa reani. Sababu yule tajiri kakupa hela, yeye ndio ubunge ule ni wake.
Na wazazi Dar es Salaam, Dar es Salaam, kule pwani, kule pwani, Morogoro, Morogoro, kule Mtwara, kule Mtwara, kule Lindi, Lindi.
Mara ukienda Manyara na Manyara oh.
Wajumbe wengi ni masikini, iwe rushwa, iwe hongo, iwe chambo, iwe kitu kidogo, wao lazima wapokee, hawawezi kukataa. Na usipowapa pesa wajumbe wanakuchukia, huyu mgombea gani maskini, wakati wenyewe wajumbe ni maskini tu. Rushwa hiyo iwe ya milioni 15, iwe ya milioni 600, inategemea pia aina ya wajumbe, idadi ya wajumbe, maana wajumbe wengine wanaweza kupokea zaidi kulingana na nafasi zao, vyeo vyao katika vyama vya siasa, ushawishi wao, na bado kukiwa na gharama zingine kama vile usafiri, chakula, vinywaji na sehemu za kulala, huku kukiwa na ahadi tele mara baada ya kushinda mtihani huyo husika. Haya ni mambo ya kusikitisha sana, lakini katika haya yanakata tamaa, lakini ndio Tanzania yetu.
Pesa pesa kama maua, pesa umeumbwa na nani? Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa. Pesa pesa kama maua, pesa umeumbwa na nani? Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa. Kukupata wewe shida, ukipatikana pia matatizo. Tukuelewe vipi wewe pesa, pesa Katika mazuri pesa upo, katika mabaya pia upo. Tumuulize nani, nani pesa, pesa.
Katika haya nakumbuka na hili, Mheshimiwa Livingstone Lusinde aliwahi kusema maneno haya: adui unayemweza usimwachie Mungu. Adui unayemweza usimwachie Mungu. Kwa hakika adui ni rushwa. Tumemshindwa, ndio kusema usalama wa jambo hili, ili kushinda Mungu lazima aingilie kati.
Pesa unasumbua akili za watu, tunahangaika kukutafuta wewe pesa. Kukupata wewe shida, ukipatikana pia matatizo. Tukuelewe vipi wewe pesa, pesa. Katika mazuri pesa upo, katika mabaya pia upo. Tumuulize nani, nani pesa, pesa. Pesa pesa mama, yo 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 yo. Pesa pesa uko wapi Kukupata wewe
Kwa sasa wapo baadhi yetu wanarithisha watoto wao hata mbinu za kutoa rushwa ili wabaki kuwa viongozi kama wazazi wao. Baba katoa rushwa, mama katoa rushwa, mtoto mtoa rushwa. Wanapeana uongozi miaka nenda miaka rudi. Jamani, rithisheni watoto wenu rasilimali zingine, mashamba, majumba yenu, magari yenu, lakini sio uongozi wetu.
Pesa pesa uko wapi? Bondasa, bondasa, madaraka.
MwAnA kWeTu upo? Je, makala haya ni yaitwaje? Rithisheni watoto wenu rasilimali kama vile mashamba na sio uongozi wetu? Au Mungu lazima aingilie kati? MwAnA kWeTu anachagua Mungu lazima aingilie kati. Mtayarishaji wa makala haya ameshiriki kutia nia ubunge CCM mara kadhaa kwa miaka inayokaribia 20, na sasa matarajio yake yalikuwa mazuri kwa marehemu Rais John Pombe Magufuli ambaye aliamini kwamba angelitatua mwaka ule wa 2020, lakini yeye alishindwa. Magufuli alichofanikiwa kiasi ni kuwatia hofu watoa na wapokea rushwa, na hili ndilo alilomwachia Mtanzania, ile hofu kwamba nitakamatwa hapa, nitachukuliwa hatua. Huyu huyu Magufuli aliyefariki, aliyelala pale Chato Geita, hadi anafariki fupa hili bado linaiumiza Tanzania ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ukipata pesa jitulize. Ukipata pesa jitulize. Ukipata pesa oh mama eh. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa ni maua.
Makala haya ni maalum kwa kumbukumbu ya kuzaliwa Jaji Joseph Sinde Warioba, Septemba 3, 1940, kijijini Nyamushwa, kata ya Nyamushwa, Bunda, mkoani Mara, ambapo kwa miaka mingi Jaji Warioba ametoa mchango mkubwa katika mapambano dhidi ya iki kinyangarika rushwa nchini Tanzania. Najua wajumbe leo hii mna furaha, mmepata hela, mme nini, lakini haina msaada wote ile kwa maendeleo ya Tanzania rushwa uliyopokea. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Ukipata pesa jitulize. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Ukipata pesa matatizo, ukikosa pesa matatizo. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Ukiwa na pesa matatizo, ukikosa pesa misukosuko. Pesa ni maua, ukipata pesa jitulize. Pesa ni maua, ukipata